Kufanya mapenzi ya Mungu ndio wokovu. Hapo tulikuwa tunaongelea kidogo tu kuhusu neno wokovu, lakini tuende kwenye vipengele vya muhimu ambavyo tunatakiwa kuviangalia. Tunatakiwa kuangalia neno kweli. Kweli ni nini? Neno kweli kwa kifupi tunaweza kusema kweli. Kweli ni uhalisia, uhalisi. Uhalisi, yani halisi, maana ya kweli halisi. Au kweli tunaweza tukasema kwamba kweli ni kuwa na uhakika wa jambo fulani. Kufanya jambo fulani kwa uhakika, una uhakika wa jambo fulani, maanake tayari hicho kitu ni cha kweli, hauna mashaka, ila ni kweli, si ndio? Lakini pia neno kweli inaweza ikawa kama nini? Sawa, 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 yani ni sawa sawa, ni sawa sawa, yani umefanya sawa, ndio maana ya neno kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kweli pia katika upande wa Mungu, kwa maana nyingine kweli ni kutenda yale mambo ambayo ni sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hauendi kinyume na neno la Mungu, hauendi kinyume na vile Mungu anavyosema. Unafanya sawasawa na kusudi la Mungu, sawasawa na anavyosema katika neno lake. Kuna sehemu katika Biblia inasema ya kwamba watakase na ile kweli, na ile kweli ndiyo neno. Amina. Kwa hiyo neno la Mungu lenyewe ndiyo kweli. Amina. Kwa hiyo kama unatenda sawa na mapenzi ya Mungu, tayari uko katika kweli, hauko nje. Unafanya mambo ya kiuhakika, mambo ambayo ni halisi, ambayo hayana utofauti na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Amina sana.
Amen.
Tunaenda kwa mambo sasa ambayo yanadhihirisha kweli ndani ya mwamini. Mambo ambayo yanadhihirisha kweli ndani ya mwamini. Sisi kama watu ambao tumemwamini Mungu, tumempokea Bwana Yesu kuwa ndiye mwokozi wa maisha yetu, tunapaswa kwamba yale mambo tunayoyafanya yadhihirishe ile kweli ya Mungu ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha kwanza ambacho tutakiangalia ni kipengele cha ibada. Ibada. Watu wa Mungu, ibada zetu zinatakiwa zidhihirishe kweli. Natakiwa ibada zetu ziwe halisi. Natakiwa ibada zetu ziwe sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada zetu zinatakiwa ziwe za kweli, yani ziwe ni sawa sawa, ziwe ni za uhakika kabisa. Mungu akishuka hapa akasema kunafanya ibada fulani, aone tayari sasa huyu yuko anafanya kitu halisi katika mapenzi ya Mungu. Amina.
Amen.
Katika kipengele cha ibada tutaangalia kwenye kitabu cha Matendo. Kipengele cha ibada, kuna vipengele kwenye ibada hapo kuna vipengele vyake. Kwenye ibada tuna vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza ni ibada za mafundisho. Ibada za mafundisho. Naomba tufungue kitabu cha Matendo sura ya 2 kuanzia mstari wa 42 mpaka mstari wa 47. Mtumishi wa Mungu aliyepata anaweza kusoma.
Nasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Biblia inasema, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo, na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tunapozungumzia kweli, kama tunavyosema kwamba kweli ndio neno la Mungu. Kweli ni kutenda halisi. Lakini kweli tumesema upande wa kwanza ni katika ibada. Ibada za mafundisho. Tumesema kwenye kitabu cha Matendo hapa ya Mitume tunaona kwamba kanisa lile la mitume lilipokuwa linaishi wakati ule, walikuwa wanaishi katika ushirikiano kama kanisa. Wanakusanyika kwa ajili ya kupata mafundisho ya kimungu ambayo yalikuwa yanawasaidia wenyewe. Tumesema kweli ndio neno la Mungu. Kwa hiyo mafundisho waliokuwa wakiyapata ndio neno la Mungu, ambalo hilo neno la Mungu lilikuwa linawaongoza kufanya matendo Mema na mengi sana ambayo tumeyasoma hapo. Kwa mfano, walikuwa wanashirikiana sana kwenye vitu mbalimbali, walikuwa wanafanya vitu ambavyo kwa ushirika hamna kutofautiana, kuna upendo ndani ya kanisa, kwa sababu walikuwa wanakusanyika na kuyasikiliza yale mafundisho ambayo ndio neno la Mungu na lilikuwa linawaongoza kuishi maisha ya uhalisi, maisha ambayo ni hakika sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza nini? Hata sisi watu wa Mungu, sisi ndio kanisa la leo. Kanisa la leo ni sisi hapa ambao tupo mahali hapa. Mahali popote ambapo tutakuwa tukiabudu, aidha tuko mahali hapa au tuko kanisa lingine, sisi wenyewe ndio kanisa. Tunapaswa sana kusikiliza mafundisho, kukusanyika kwenda kwenye mafundisho, ibada za mafundisho. Tusiache kufanya ibada za mafundisho, kwa sababu kwenye ibada za mafundisho tunapata neno ambalo neno la Mungu ndio kweli na inatuongoza kuishi yale maisha ambayo yako sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ambayo ni uhalisi kabisa kama Mungu anavyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo najifunza nini? Kwamba sisi kama watu ambao tumemwamini Bwana, hawa watu wa kanisa la mitume kipindi hicho walimpokea Yesu, na hata wakati ule ambapo siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu aliposhuka, sio kwamba walikuwa majumbani, sio kwamba walikuwa sehemu gani, walikuwa wamekusanyika pamoja, walikuwa wako kanisani pamoja. Roho Mtakatifu akashuka akawashukia wote, kwa sababu walikuwa pamoja, wamekubali nia zao ziko, yani wana nia mamoja, wanafanya kitu kimoja. Amina. Kwenda kusikiliza neno la Mungu. Tusiache kusikiliza neno la Mungu, tusiache kukusanyika. Kama kuna ibada imetangazwa mahali fulani, kama kuna ibada mahali fulani, jamani watu wa Mungu, neno la Mungu ni muhimu sana. Neno la Mungu ni muhimu sana. Ndio unaweza kuwa unasoma Biblia kila siku nyumbani, unasema mimi nasoma Biblia, lakini ni vizuri sana kukusanyika pamoja kama kanisa, kwa sababu Mungu anaonekana sana kama watu wa Mungu wamekusanyika pamoja. Amina.